Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Utauza kwa bei ile ile uliyoipangia. Kwa hiyo naamini wachezaji wenzangu tutapambana kadri ya uwezo wetu, japokuwa tumeshuka, lakini sidhani kama utacheza chini ya kiwango.
Swali.
Katika soka mchezaji kosa aina mbili, kuna kosa la kibinadamu na kosa la kimchezo. Lile kosa lilitokea, lakini walimu wangu walikaa pamoja na mimi, wamenijenga kisaikolojia. Yale mawazo tena hayapo kwa sababu ni mistake za mchezo. Wamenipa mifano mingi, wamekaa na mimi, saikolojia yangu wameweka vizuri. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho nikipata nafasi nitapambana kadri ya uwezo wangu na nitafanya vizuri.
Mwanahabari saizi hakuna bingwa, hajatangazwa bingwa bado. Kwa hiyo bado anaweza kawa anawania ubingwa. Swali la mwisho kwa nahodha wa Mwadui.
Asante.
Huu ni utangulizi kwa maana mkutano bado unaendelea na
Haya hapa kocha msaidizi Raza Kisiwa pamoja na nahodha msaidizi Ramadhani Kabwili. Tukianza na mwalimu, umetoka kupata ushindi kwenye mchezo uliopita, lakini pia ukiruhusu mabao mawili katika mchezo ule. Tunaamini kwamba kumekuwa na maandalizi maalum.
Na kama nilitangulia nafikiri mkutano uliopita kwamba ule muda ambao ligi ilisimama kupisha mechi za kimataifa ilipatia nafasi nzuri ya kujiandaa vizuri. So ni kwamba tumejiandaa vizuri sisi kwa mechi ya kesho.
Mbali, lakini pia wewe kwa nafasi nyingine ni kocha wa makipa, umewajengaje wachezaji wako? Maana moja ya magoli ambayo yamekuwa yakilalamikiwa ni ya mchezo wa juzi dhidi ya Ruvu Shooting. Pengine umemwandaje kisaikolojia atakayekuwa golini ili mistake kama ile isitokee, ama yule kama atarejea basi asiwe na wasiwasi kuelekea mchezo wenyewe?
Sisi tumeajiriwa kama walimu, na kama mwalimu utakuwa unafanya kazi tu hakuna makosa yoyote, itakuwa huna faida yoyote. So makosa tunapoyaona kama vile ni kuyafanyia tu kazi, ni parts and parcel ya football inatokea kwa mchezaji yoyote, na hivyo ni vitu vya kurekebisha, ndio that is walimu ili tufanye hiyo kazi. So nafikiri tunawaandaa vizuri na tunawapa nguvu, tunawapa moral. Kushinda 3-2 na timu kama Ruvu pia ni good team. So nafikiri tumejiandaa vizuri na wapa moral, na makosa yaliyofanyika tunayafanyia kazi ama tumeyafanyia kazi ili kuyarekebisha kwa mechi zinazofuata.
Swali.
Wako wachezaji wetu baadhi wana injury, so tutazidi kuwakosa, lakini tuna imani mechi za mbele zinazofuatia tutawapata, lakini kwa wengi waliopo wako vizuri kwa mechi ya kesho. Nafikiri myself naweza kuchukua hilo jukumu as a goalkeeper coach. Nafikiri mechi hazijaisha, so tutia na imani utamwona Ramadhani Kabwili, kwa sababu kwanza nafundisha kwa kila mtu kumpatia nafasi. Huwezi kumjudge tu mtu through training. So unapompatia nafasi ndio unamjudge kama huyu anaweza kucheza kwa kiwango gani. So nina imani mechi zinazokufuatia ama zilizobakia utamwona Kabwili bila tatizo lolote. Urudie hilo swali kidogo. Kwanza nafikiri naomba nisahihishe. Nafikiri muulizaji wa swali la pili aliuliza hajamuona Ramadhani Kabwili, lakini na imani hakuuliza wachezaji wengine. Yeye tu anasema kati ya hizo mechi zilizopatia hajamuona Ramadhani Kabwili. So na nikamjibu kwamba kwa mechi zilizobakia ni kidogo, lakini nina imani utamuona Ramadhani Kabwili. So mimi nasema tu marekebisho ni parts and parcel ya football. Kuna vitu tutarekebisha na kila mechi na mpangilio wake. Kwa hiyo unaweza ona leo Kabwili anaanza, kesho anaanza nani, kesho anaanza nani, hiyo ni mpangilio wake. Lakini na imani Kabwili mtamuona tu kwenye goal na mabadiliko mengine ambayo wachezaji baadhi ambao tutajaribu kuwapa nafasi ili tuwaone.
Asante mwalimu. Na Kabwili, hebu jaribu tu kutusimulia baada ya mchezo kati dhidi ya Ruvu Shooting na kuelekea mchezo wa kesho.
Wachezaji hali yao ikoje kisaikolojia, na mkikaa wenyewe mnapiga story mambo yakoje? Kwanza tueleze hivyo, pia baada ya hapo waambie wanahabari na washabiki wa timu yenu watarajie kuona nini sasa kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka siku ya leo salama. Pia sisi kama wachezaji tuko salama. Nilichoongea nadhani kitakuwa sio kigeni sana na nilichoongea hapo nyuma kwenye mchezo wetu wa Ruvu Shooting. Sisi tuna mchezo mgumu ambao unaendelea kesho, ambao sisi tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuipa heshima ya klabu mwishoni mwa msimu ambao ni ubingwa. Kwa hiyo nadhani sisi kama wachezaji tuna morali nzuri ya kufanya vizuri zaidi ili kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Mwadui siku ya kesho, kwa sababu ukiangalia ni mchezo muhimu sana na tunamkimbiza mtu ambaye hayuko mbali yetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri nadhani siku ya kesho.
Kwamba wachezaji waweza tukaendelea na maswali mengine ambayo tunadhani yeye ana stahili kuyajibu. Karibuni wanahabari kwa maswali.
Ilitokea sintofahamu kwa golikipa Metacha Mnata siku ya Alhamisi. Nyie kama wachezaji kambini na viongozi mmekaa vipi ili kuweza kuwafanya mashabiki wenu waje pia katika mchezo wa kesho, ikiwa ilikuwa sintofahamu sio nzuri, wengine wanasema kwamba hawatakuja tena uwanjani kuja kuiangalia Yanga kwa vitendo ambavyo vimetokea?
Mi niweze kusema kama kocha alivyosema, makosa kwa mchezaji inatokea, lakini hawezi kumrekebisha pale uwanjani siku ya mechi, atarekebisha siku ambayo ni siku ya mazoezi. Kwa hiyo kwetu sisi si ile tunachukua ni mojawapo ya makosa. Lazima ufanye kosa ili uweze kufungwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu cha kawaida. Ninachoomba tu mashabiki wa Yanga waweze waje kwa wingi ili kuweza kufikia yale malengo ambayo tumeweza kuwawekea katika klabu yetu hii kwa sasa katika ligi kuu yetu ya Tanzania Bara.
Swali la mwisho.
Nilichoongea nadhani kitakuwa sio kigeni sana na nilichoongea hapo nyuma kwenye mchezo wetu wa Ruvu Shooting. Sisi tuna mchezo mgumu ambao unaendelea kesho, ambao sisi tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuipa heshima ya klabu mwishoni mwa msimu ambao ni ubingwa. Kwa hiyo nadhani sisi kama wachezaji tuna morali nzuri ya kufanya vizuri zaidi ili kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Mwadui siku ya kesho, kwa sababu ukiangalia ni mchezo muhimu sana na tunamkimbiza mtu ambaye hayuko mbali yetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri nadhani siku ya kesho.
Kwamba wachezaji waweza tukaendelea na maswali mengine ambayo tunadhani yeye ana stahili kuyajibu. Karibuni wanahabari kwa maswali.
Ilitokea sintofahamu kwa golikipa Metacha Mnata siku ya Alhamisi. Nyie kama wachezaji kambini na viongozi mmekaa vipi ili kuweza kuwafanya mashabiki wenu waje pia katika mchezo wa kesho, ikiwa ilikuwa sintofahamu sio nzuri, wengine wanasema kwamba hawatakuja tena uwanjani kuja kuiangalia Yanga kwa vitendo ambavyo vimetokea?
Mi niweze kusema kama kocha alivyosema, makosa kwa mchezaji inatokea, lakini hawezi kumrekebisha pale uwanjani siku ya mechi, atarekebisha siku ambayo ni siku ya mazoezi. Kwa hiyo kwetu sisi si ile tunachukua ni mojawapo ya makosa. Lazima ufanye kosa ili uweze kufungwa. Kwa hiyo kwetu.